Amen.
Ufungulivu wa binti ya Ibrahimu.
The deliverance of a daughter of Abraham.
Na tukiongelea binti, sababu hapa kwenye Biblia kumeandikwa tu binti,
We speak about daughters because here in the Bible it says a daughter.
lakini mimi naweza kusema ufungulivu wa mwana wa Ibrahimu.
But I might say that the deliverance of the child of Abraham.
Na kwa kifupi tunaweza kusema deliverance ni nini?
In short, we may say that deliverance is what?
Deliverance ni kubomoa kitu fulani
Deliverance is breaking a certain thing and building something new.
na kujenga kitu kipya. Amen.
Amen.
Ni kubomoa maisha fulani ya zamani
It is breaking down a certain kind of life of before and rebuilding a new life.
na kujenga maisha mapya. Wakati Mungu anafungua maisha ya mtu,
When God sets someone's life free,
anabomoa maisha ya dhambi
He breaks the life of sin and He builds a life of righteousness.
na anajenga maisha matakatifu. Mungu anapomfungua mtu,
When God delivers someone, He breaks sickness and He builds health.
anabomoa magonjwa na anajenga afya. Mungu anabomoa umaskini
God breaks poverty and He builds wealth.
na anajenga utajiri. Anabomoa aibu
He breaks shame and He builds for you honor.
na anakujengea heshima. Na maombi yangu leo, Mungu abomoe kila kitu kibaya kwenye maisha yako, ajenge kitu kipya katika jina la Yesu.
And my prayer today is may God break down every bad thing in your life and rebuild something new in Jesus' name.
Kama ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, Mungu abomoe magonjwa akujengee afya.
If you've come here when you're sick, may the Lord break down sickness and give you health.
Ulikuwa unalialia, Mungu akujengee kicheko leo.
If you've been crying, may the Lord give you laughter today.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nasema kwa kifupi tu ni kubomoa na kujenga.
In short, it is to break and to rebuild life.
Yeremia sura 1 mstari wa 10 nasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Amen.
Mungu amekuweka kwenye familia yako
The Lord has put you in your family
ili ubomoe vitu vibaya,
so that you may break bad things
ili uving'oe kabisa ile mizizi ya dhambi na laana,
and remove away everything of all the things of sin and curses, that you may break down, that you may destroy them
hivi uviteketeze kabisa na uweze kujenga kitu kipya kwenye maisha yako.
and build something new in your life.
Amen.
Amen.
Deliverance sio tu kwamba ni kutetemeka,
Deliverance is not just shaking.
sio kwamba ni kuanguka. Unaona mtu anaanguka,
It is not just about falling or trembling on the floor.
kuna wengine wanaangukaga.
Some people fall.
Alikuwa na matatizo anaanguka,
Some people have problems, they fall down.
akisimama anasimama na matatizo yake.
And when they stand up, they live with their problems.
Alikuwa mwenye dhambi anaanguka,
The person has been in sin and they fall down.
akitoka tu nje tayari iko na appointment na mtu mmoja hivi kukutana club.
When he gets out, he already has an appointment with someone else to meet up with.
Kwa hiyo sio kwamba kuanguka ndio kupata deliverance,
That means falling down is not deliverance.
sio kwamba kutetemeka ndio kukua delivered,
That means trembling is not deliverance.
sio kwamba ukuenena kwa lugha ra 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 ndio umekuwa delivered.
That means speaking in tongues is not deliverance.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia vyote vinaweza kufanyika katika deliverance.
But all of those might happen during deliverance.
Unaweza ukaanguka, unaweza ukatetemeka, unaweza ukafanyika yani kama vile akili zimekupotea.
You might fall down. You might tremble. You might behave like a person who has lost their mind.
Vyote vinawezekana sababu Mungu yuko multi system.
Everything is possible because God is multi-system.
Amen. Tumesoma hapa habari za mwanamke moja.
We have read the story of a certain woman.
Biblia inasema ilikuwa siku ya Sabato, Yesu alikuwa hekaluni.
But the Bible says that it was the Sabbath day and Jesus Christ was in the temple.
Na kulikuwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefungwa.
And there was a woman that was bound.
Huyu mwanamke shetani alikuwa ameonea maisha yake.
The devil had played with this woman's life.
Na shetani akifunga maisha ya mtu anafanya vitu vitatu.
When the devil binds your life, he does three things.
Kitu cha kwanza, huyu mwanamke Biblia inasema alikuwa amekunjama.
The first thing, this woman had
Alikuwa amekunjama hivi.
actually gotten bent.
Yaani mtu ambaye amekunjama, yani anakuwa kabisa mdhaifu.
A person who is bent is a person who is weak.
Hawezi kufanya movement kirahisi rahisi.
Person cannot easily move.
Ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi vizuri.
This is a person who cannot do any work well.
Ni mtu ambaye yani hayuko vizuri kufanya movement zote.
This is a person who is not free to do all forms of movement.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Na kuna watu ambao shetani amegunja maisha yao.
And there are people who the devil has folded their lives.
Wanashindwa kukimbia sehemu ambao wanatakiwa kukimbia.
They fail to run to the place that they're supposed to run to.
Sehemu wanatakiwa kuruka wanashindwa,
The place where they're supposed to jump or fly, they cannot.
sababu shetani amekugunja kabisa, amekuinamisha.
Because the devil has folded them. Because the devil has folded them.
Acha nikuambie leo Mungu atakunyosha.
Let me tell you today that the Lord is going to realign you.
Kama shetani amegunja kazi yako, amegunja biashara yako, amegunja ndoa yako, amegunja mipango yako, project zako, Mungu wa mbinguni atakunyosha leo.
If the devil has folded your work, if the devil has folded your business, he has folded your marriage, he has folded your plans and your projects, God of heaven is going to iron them up today.
Kila kitu ambacho umeona kimenyoka, kimegunjama kwenye maisha yako,
Everything that has been folded in your life,
ujue kwamba katika utawala wa shetani kwenye maisha ya mtu,
know that there is the reign of the devil in someone's life.
shetani anagunjaka mtu.
The devil folds people.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Jambo la pili shetani alifanya kwenye maisha ya huyu mwanamke,
The second thing that the devil did in this woman's life,
alimnyang'anya ile uzuri wake.
he took away her good looks. Huh?
Yani ile urembo wake.
Took away her beauty.
Bwana sifiwe.
Amen.
Si mnaona kisi ni mrembo hivi?
You see that she's beautiful.
Sasa kunjama hivi.
Now, bend.
Sasa imagine tu mrembo kama huyu,
Imagine a beautiful person like this one.
shetani amemgunja.
The devil folds her and makes her bend.
Hawezi kufanya movement kirahisi.
She cannot easily move.
Miaka 18 mtu iko hivi.
For 18 years, a person being bent like that.
Kwa hiyo mtu ambaye amegunjama,
That means a person who is bent.
hata mtu kuona ili sura yake ionekane uone kwamba ni dada ambaye unaweza kumuoa,
That means in order for you to see her face and see that she's beautiful enough for you to marry, it's impossible.
haiwezekani. Haiwezekani.
It's impossible.
Kwa sababu iko hivi, badala ya kichwa kunyooka hivi,
Because she is bent, instead of her head being held high to look up front, for her she's looking down.
kuangalia mbele, yeye anaangalia chini. Na kuna watu wengi maisha yao imeangalia chini.
There are people, a lot of people whose lives are looking down.
Badala ya kuangalia destination yako, wewe unaangalia tu chini kugunjama.
Instead of looking at your destination, you're looking down, you're folded up.
Acha Mungu akurudishie forme yako na uweze kuonekana.
May the Lord give you back your proper form, that you may be seen.
Si mnaona akisimama vile anaonekana,
You see, when she stands upright, she's visible.
na una appreciate kwamba kuna dada mmoja hivi kwa pale kanisani kwetu.
And you appreciate that there is a pretty sister in our church.
Haleluya.
Amen.
Na we Mungu akuonyeshe leo.
May the Lord show you today.
Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Kuna watu wengi ambao
There are very many people
wana vitu vizuri lakini havionekani.
who have good things, but the things can't be seen.
Kuna watu wanafanya biashara lakini biashara hazionekanagi.
There are a lot of people who are doing business, but their businesses can't be seen.
Kuna wadada warembo lakini ukimwona mwingine mwanaume anamuonaga sasa vile ni kakake.
They are pretty women, pretty sisters, but some brothers look at them as if they're their brothers.
Yaani dada unaonekana kama kaka.
As sister, you end up looking like a brother.
Hiyo roho ya kukupachika sura nyingine,
That evil spirit that is dressing you up with another face, that is giving you a face that is not yours.
ya kukupatia sura ambayo sio ya kwako, leo Mungu anaenda kukuondolea hiyo roho.
Today, God is taking away that spirit.
Utaonekana katika jina la Yesu Kristo.
You're going to be seen in the name of Jesus Christ.
Biashara yako itaonekana, urembo wako utaonekana, kazi yako nayo ifanya kwa uzuri wake utaonekana.
Your business shall be visible. Your beauty shall be visible. Your work shall be visible.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Receive that grace in the name of Jesus.
Lakini jambo la tatu shetani alikuwa amefanya kwenye maisha ya huyu mwanamke,
But the third thing that the devil had done in this woman's life,
alimfanya mwanamke ambaye hana faida, mtu ambaye amegunjama, haiko huru kufanya movement, haonekani.
he made her a useless woman. A person that is folded and bent up, is not free to move. She is invisible.
Ina maana pia hana faida kabisa, hawezi kufanya kazi ya kuingiza pesa,
That means that that person has no use. That means that that person cannot do anything that can bring an income.
hata nyumbani hawezi kufanya kazi zingine tu za kawaida,
That means even at work she cannot do usual work at home, because that person is limited.
sababu ni mlemavu, iko limit. Na unajua watu ambao hawafanyagi kazi,
And you know people that don't work.
unajua sifa za watu ambao hawafanyagi kazi,
Do you know what they talk about people that don't do work?
wana sifa tatu.
They say three things about them.
Angalia jirani yako,
Look at your neighbor.
mwangalie vizuri.
Look at your neighbor very well.
Watu ambao hawafanyagi kazi wana sifa kubwa tatu.
People that don't do work, they have three things about them.
Sifa ya kwanza, wanalala sana,
The first thing, they sleep a lot.
sababu hana kazi, hana kopi. Sasa yani yeye ni kulala mpaka last.
Because that person has no job, they have nothing, so all they have to do is work, is sleep.
Haleluya. Na sifa yao ya pili,
Amen. The second thing,
wanaongea sana.
they talk a lot.
Sasa nguvu, mwili haina kazi,
So the body has no work.
kwa hiyo nguvu yote ishakuwa midomo kuongea tu.
So all the energy has come to the mouth to just talk and blabber.
Bupetonjo kazi ya watu wenye habana kazi.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anaongeaga vitu habimuhusu yeye, iko naongea.
Amen. Those people talk about things that don't even concern them.
Akiona dada wa watu amepita amependeza,
Sees a certain lady passing, looking good, start saying now that cloth doesn't even fit her well, Does it for you?
anaanza kusema kwanza hata nguo yenyewe sio saizi yake, bila kuona. Mtoto wa mtu akipita anaanza kuongea ongea maneno mabaya, ule mtoto kale kafie gesi kanakuya hivi katakuwa kambaraga.
When someone's child passes, they start talking bad things upon people's lives and start saying that girl is going to be a prostitute.
Ndio kazi ya watu ambao hawana kazi.
That is the work of people who don't work.
Maneno yao yote tunayafuta leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Now we wash away all their words with the blood of
Amen.
Haleluya.
Jesus.
Amen.
Amen.
Enda fanya kazi, acha kuongea ongea vitu havikuhusu.
Go and work. Stop talking about things that don't concern you.
Lakini sifa ya tatu ya watu ambao hawafanyi kazi
And the third thing about people who don't work, there are people who eat a lot.
ni watu wanakula sana. Wanakula sana.
They eat a lot.
Yaani yeye saa zote anakuwa unapita pita tu kuangalia tu.
All the time they are passing by looking for what.
Yaani na chakula ya mtoto anakula.
They will even eat the baby's food.
Yeye kukula ndio kazi sasa.
For that person,
Hauproduce kitu lakini unakuosome sana.
eating is their work. They don't do anything, but they consume a lot.
Mungu akupe kazi leo kwa jina la Yesu.
May the Lord give you a job today.
Amen.
Wakati Biblia inasema asiyefanya kazi asikule.
Yet the Bible says that he who doesn't work should not eat.
Alafu mtu hafanyi kazi anakula sana.
Now you find a person who doesn't work but eating a lot.
Biblia inasema Yesu alipoona yale mambo yote kwenye maisha ya yule mwanamke,
The Bible says that when Jesus saw that all those things were going on in that woman's life,
akasema haiwezekani huyu abakie hivi.
he said, it is impossible. I don't want this woman to stay like this.
Haleluya. Yesu akaingilia sasa ili amfungue yule mwanamke.
Amen. Now Jesus intervened so that he may deliver that woman.
Yesu akajiinvest kumfungua.
He intervened, invested himself to deliver her.
Kama vile leo Yesu ameshuka hapa ili akufungue.
Just like Jesus has come here to deliver you.
Ameshuka hapa afungue ndoa yako.
Just like he has come here to deliver your marriage.
Ameshuka hapa afungue dosie yako.
Just like he has come here to deliver your documents.
Ameshuka afungue business yako.
Just like he has come here to deliver your business.
Yesu ameshuka afungue maisha yako, afungue sante yako, afungue kila kitu kimefungwa kwenye maisha yako.
Jesus has come here to deliver your life. He has come to deliver your spirit, to deliver everything that's been bound in your life.
Biblia inasema ilikuwa siku ya saba.
The Bible says it was the seventh day, the Sabbath.
Siku ya saba ni siku ya kupumzika.
The seventh day is the day of resting.
Ni siku ambayo Mungu alipumzika baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu.
It is the day on which God rested after he had worked for so long.
Akasema leo huyu mwanamke, kama leo ni siku ya kupumzika, watu wengine wana relax, wanaenda mabichi na familia zao.
He said that today, this woman, today is a day of rest. As others are relaxing, going to the beaches with their families.
Huyu mwanamke hawezi hata kuogelea sababu amekunjama.
This woman cannot even swim because she has been folded up.
Wengine wanakimbia wanaenda kufanya gym, yeye hawezi leo sababu ni siku ya kupumzika.
Others are running to go to the gym. For her, she cannot even gym. But today, because it's the day of rest,
Yesu akasema lazima upumzike.
Jesus said that today you must rest.
Haleluya.
Amen.
Ambia Mungu leo ni siku yangu ya saba.
Tell God that today is my seventh day.
Leo ni siku yangu ya saba.
That today is my seventh day.
Leo ni siku yangu ya kupumzika.
That today is the day of my rest.
Leo ni siku yangu ya kurelax.
That today is my day to relax.
Huu ni mwaka wangu wa kurelax.
This is my year to relax.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili,
The second thing, this woman
huyu binti alikuwa kwenye nafasi inayofaa.
was in the rightful place.
Alikuwa kwenye nafasi nzuri.
She was in a good place.
Alikuwa hekaluni.
She was in the temple.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna nafasi zingine unaendaga
You know, there are some places that you go to, but your help is not in that place.
hakuna msaada wako. Ndio maana Daudi anasema nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
That is why David said, I was glad when they told me to enter the house of God.
Sababu nyumbani mwa Bwana kuna uponyaji.
Because inside the house of God there is healing.
Nyumbani mwa Bwana kuna baraka.
Inside the house of God there is blessings.
Na hakuna mtu aliyekuja kwa Bwana akabaki kama alivyo.
And there is no one that came to the Lord and remained the same.
Leo umechagua kuja kanisani.
On this day you have chosen to come to church.
Leo ni siku ya kupumzika.
Today is the day of your rest.
Haukuenda kupumzikia klabu au wapi.
You have not gone to rest from the club or anywhere else.
Umekuja nyumbani mwa Bwana.
You have come in the house of the Lord.
Ninasema kwamba hautarudi kama ulivyokuja, sababu umekuja kwenye nafasi sahihi.
I'm saying that you will not leave this place the same way you came, because you came in the rightful place.
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe sana. Na jambo lingine lilifanya huyu mwanamke afunguliwe siku hiyo
Amen. And the other thing that helped this woman to be delivered on that day,
ni sababu huyu mwanamke alikutana na mtu.
it is because this woman met someone.
Alikutana na Yesu Kristo.
This woman met Jesus Christ.
Umekuja kanisani kukutana na nani?
Today, whom have you come to meet in this church?
Umekuja kuona nani?
Whom have you come to see in this church?
Umekuja kutafuta nini?
Whom have you come? What have you come to look for?
Ukimtafuta Bwana utamuona.
If you look for God, you're going to see him.
Ukimlilia Bwana atakuitikia.
If you cry out to God, he's going to listen to you.
Huyu mwanamke alikutana na Bwana wa mabwana.
This woman met the Lord of Lords.
Alikutana na Yesu Kristo.
This woman met Jesus Christ.
Alikutana na mfalme wa wafalme.
This woman met the King of Kings.
Alikutana na Jehova Rafa, na ikafanya apate uponyaji wake.
This woman met Jehovah Rapha, and it got her to get her healing.
Umekuja kukutana na Yesu, atakutana na matatizo yako.
Whom have you come? If you've come to meet Jesus, he's going to meet up with your problems.
Umekuja kutana na Yesu, atakutana na mahitaji yako.
If you've come to meet up with Jesus, he's going to meet up with your needs.
Haleluya, pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen. Clap for Jesus.
Haleluya.
Jambo lingine lifanya huyu mwanamke anafunguliwa hiyo siku.
The other thing that helped this woman get delivered on that day,
Yesu akawaambia, anasema na huyu aliye binti ya Ibrahimu,
Jesus told them, he said that this daughter, that this woman that is the daughter of Abraham, because she's a daughter of Abraham, God told Abraham, he said, I have blessed you and your offspring.
sababu ni binti ya Ibrahimu. Mungu alimwambia Ibrahimu, anamwambia nimekubariki na uzao wako. Uzao wa Ibrahimu umebarikiwa, na sisi ni uzao wa Ibrahimu.
The offspring of Abraham has been blessed. Now we are the offsprings of Abraham.
Kwa njia ya msalaba tumepata haki ya kuitwa wana wa Ibrahimu.
Through the cross we have been given the right to be called the children of Abraham.
Wewe ni binti ya Ibrahimu, wewe ni kijana wa Ibrahimu.
You are the daughter of Abraham. You are the son of Abraham.
Kwa hiyo ahadi za Ibrahimu juu ya ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu
That means the promises that God gave to Abraham, they must touch up with your life.
lazima ziambatane na maisha yako, sababu wewe ni mwana wa Ibrahimu, hautabaki na magonjwa.
Because you are a child of Abraham, you shall not remain sick.
Sababu wewe ni mwana wa Ibrahimu, hautabaki na matatizo.
Because you are a child of Abraham, you shall not remain with problems.
Yaani ile tu ilifanya Yesu aseme kwamba huyu binti ya Ibrahimu,
That alone made Jesus say that this child of Abraham, this daughter of Abraham, will not remain this way.
binti mwana wa Ibrahimu hawezi kubaki hivi. Kama wewe ni mwana wa Ibrahimu, siku ya leo nakuambia Yesu yuko hapa kwa ajili yako.
If you're a child of Abraham, on this day I tell you that Jesus is here for you.
Ahadi za Mungu juu ya maisha yako zitatimia.
The promises of God upon your life are going to be manifest.
Mkono wa Mungu utanyoka kwenye maisha yako.
You're going to see the hand of God in your life.
Sema, mimi ni mwana wa Ibrahimu, mimi nimebarikiwa.
Say that I am a child of Abraham. I am blessed.
Kwa jina la Yesu umebarikiwa.
In Jesus' name you're blessed.
Kwa jina la Yesu Mungu akuponye.
In Jesus' name may the Lord heal you.
Kwa jina la Yesu leo ni siku yako.
In Jesus' name today is your day.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia mwanamke, leo umefunguliwa.
Jesus told that woman that today you've been healed.
Yesu akasema neno la uponyaji,
Jesus spoke a word of healing.
akasema neno la authority, neno la nguvu.
He said a word of authority. He spoke a word of power.
Neno la Yesu haliwezi kukuacha kama ulivyo.
The word of Jesus cannot leave you the way you are.
Na Yesu yeye mwenyewe ni neno.
And Jesus himself is the word.
Hapo mwanzo alikuwa na alikuwa pamoja na hilo neno, na yeye mwenyewe ni neno, na ile neno inasema leo kwa maisha yako.
That in the beginning he was, and he was with the word, and he himself is the word. And today that word is speaking unto your life.
Inasema funguka dada yangu, inasema funguka baba, funguka kaka.
It is saying that be set free, my sister. That be set free, my brother. That be set free, brother.
Nasema neno la Yesu linakuambia funguka siku ya leo.
I am saying that the word of Jesus is saying be set free today.
Leo unafunguka kwa jina la Yesu.
Today you're being set free in the name of Jesus.
Kwa neno la Yesu leo unafunguka.
By the word of Jesus, you're being set free.
Yesu akasema funguka.
Then Jesus said, be set free.
Akanyosha mkono wake,
He stretched his hand.
akamnyoshea ule mama mkono.
He stretched his hand upon this woman.
Automatic ule dada akanyoka.
And immediately she straightened up.
Na leo mkono wa Yesu uko hapa kunyoka kwa ajili yako.
And today the hand of Jesus is here to be stretched upon you.
Sijui una kitu gani kimekutesa.
I don't know what has been bothering you.
Sijui kitu gani kimekukunja kwa miaka ngapi.
I don't know what has been folding you for how many years.
Imekukunja kwa siku ngapi?
I don't know for how long you've been folded.
Imekukunja kwa umri gani?
I don't know how it has folded you.
Mkono wa Yesu si mfupi.
But the hand of God, of Jesus, is not short.
Kama alivyomnyoshea ule mama mkono wake, leo mkono wa Bwana uko hapa.
Just like he stretched it upon that woman. Today the hand is here.
Leo mkono wa Bwana uko hapa kukugusa.
Today the hand of the Lord is here to touch you.
Sema mkono wa Bwana niguse.
Say that the hand of God touch me.
Sema Bwana niguse kwa mkono wako.
Say that, Lord, touch me with your hand today.
Bwana niguse kwa mkono wako.
That, Lord, touch me with your hand today.
Oh, ningetamani usimame hapo ulipo uanze kuambia Mungu, sema niguse.
I would really have love for you to stand where you are and start to tell God. Tell him to touch you.
Mwambie Bwana niguse.
Tell God, touch me.
Gusa udhaifu wangu.
Say, touch my weakness.
Gusa magonjwa yangu.
Touch my sickness.
Gusa dosia yangu.
Touch my document.
Gusa familia yangu.
Touch my family.
Gusa.
Touch me.
Mungu akikugusa anabomoa kazi za shetani na anajenga kitu kipya.
If God touches you, he's going to break the works of the devil and build something new.
Kuna mtu Yesu anaenda kumjengea vitu vipya.
There is someone that God is going to build new things for.
Kuna mtu Yesu anaenda kumjengea hapa mambo mapya.
There is someone for whom God is going to build new things.
Kuna mtu Yesu anaenda kukujengea stability.
There is someone for whom God is going to build stability.
Mungu anaenda